Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trend huko kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tiffah. Tiffah kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake ameweza kupostia picha tofauti tofauti. Ukiangalia kwa Tiffah, lakini vile vile mamake akaenda kupost pia kwa Nillan picha tofauti tofauti zikionyesha kwamba wamevalia nguo za shule wakijiandaa kwenda darasani. Na siku ya jana tunakumbuka waliweza posti picha ambayo ikionyesha Tiffah alikuwa amevaa joho akiwa amegraduate, ametoka darasa moja kwenda darasa jingine, vitu kama vile, kwa alikuwa anasherehekea na anafurahia na akasema kwamba ilikuwa itakiwa ifanyike mwaka jana, lakini kwa sababu ya corona ikashindwa kufanyika, ikabidi ifanyike mwaka huu ili uweze unafanya mahafali kwanza, alafu baadaye unaingia darasa jingine. Umeona? Sasa leo tena Zari ameweza kuposti picha za binti yake pamoja na kijana wake. Kwa Nillan aliposti akisema kwamba it is that a time of year. Anasema I am almost taller than someone, kwamba sasa hivi Nillan amekaribia kuwa mrefu zaidi ya Tiffah. Na ukiangalia kweli sasa hivi Tiffah amekaribia, ni bado kidogo sana anazidiwa. Yaani sijui Nillan kama vile wanalingana fulani hivi sasa hivi, umeona. Kwa hiyo kameanza kukua, kamekuwa sana na katamzidi. Sasa baada ya kusema hivyo, hapa akaja tena akaandika kwa Nillan, sorry, kwa Tiffah, akaposti pia akaja akasema kwamba akamposti Tiffah akiwa amevalia nguo zake za shule na buti lake hilo, hasa kwamba January it is, January it is. Kama unavyoona hiyo ndio Januari yenyewe, kazi imeshaanza, ni darasani juu ya darasa. Zainesh akasema kwamba Papa's Miss World. Wasema kwamba mbona hajabebelea fagio na dumu la maji ya kumwagia maua. Hizo ni shule za Tanzania ndugu zangu, hizo ni shule za kwetu huku, tena sio zote, kwa sababu hata private pia waendi na mambo ya vidumu, mambo ya fagio mara nini, huwa wanaenda tu hivyo hivyo. Lakini Tiffah kubeba fagio na kidumu cha maji, hapana. Wasema wajina, umenichekesha eti dumu na ufagio wachelewa, umenikumbusha mbali sana. Wasema kwamba hayo yapo kwetu Tanzania, kule mashine za umwagiliaji zinafanya kazi yake, madarasa yao huwezi hata kutoroka. Huko kwetu madirisha ya darasani yana matundu kwa ajili ya kutoroka. Wanasema kwamba matundu ya kutorokea jamani, ila kweli Tanzania. Wanasema kwamba du, umenichekesha sana. Wanasema kwamba kwa hiyo yamewekwa special kwa ajili ya kutorokea au mimi ndo sijaelewa. Wanasema shule anayosomea hivyo vitu havihusiki kabisa. Wanasema papa's heartbeat. Wanasema kwamba the best campus, kwamba Nillan is so handsome jamani. Wanasema Miss Tanzania wetu wa mwaka 2036. Wanasema kwamba Little Princess umekuwa sasa. Wanasema ni wazuri jamani, watoto wa Zari ni wazuri sana. Wanasema kwamba awe Tiffah na nini hatari sana. Wanasema go make mama proud. Nendeni mkafanye darasani vizuri, mama yenu ajivunie kuwazaa. Wanasema kwamba our babes. Wanasema kwamba all the best love is. Wanasema ila Nillan ni handsome jamani, ni handsome hatari. Nillan ni mzuri, ni mzuri tena. Wanasema kwamba wazuri jamani hawa watoto, Zari alijua kuzaa watoto wazuri sana. Mahandsome na beautiful na mrembo wetu Tiffah. Wanasema kwamba all the best love. Wanasema kwamba du, aisee katoto kazuri sana jamani aka. Zari ulijua kuzaa watoto wazuri sana. Ulijua kuzaa watoto wazuri sana. Ya, wote tu sema tu ni kwamba matunzo. Yaani watoto wote huwa ni wazuri, sema tu matunzo na anavyovaa, unavyomweka, anavyonyoa. Yaani ile kuwa unamjali basi unamtunza, ni nitakiwa asifu kanyoe nywele, umefanya hiki, unamtengeneza, anafanya nini, anavaa nguo nzuri. Yaani anakuwa tu mzuri zaidi. Kwa hiyo mimi naonaga tu ni kawaida, tuseme tu maisha ndio yanasababisha watu waonekane wengine wazuri, wengine wanaonekana ni wa kawaida sana, hawana uzuri wowote. Wanasema kwamba one and only princess and prince and Princess Tiffah and Nillan. Wanasema kwamba my children, wanasema kwamba more blessing to you dear. Wanasema kwamba Nillan mbona anakuwa faster na anakula au anakula mbolea, anataka kumwacha dada yake maskini. Wanasema kwamba wow so cute. Wanasema kwamba mashallah, big up Simba, kamekaa kama ka bouncer fulani hivi ka Nillan. Wanasema kwamba hiyo miatu sasa jamani, ka hicho ni kiatu jamani cha jeje. Wanasema kwamba too much cuteness. Wanasema kwamba she is grown up and now my baby Tiffah. Wanasema kwamba jamani, Nyange's family. Wanasema kwamba wow, walk with God, love you kodos. Wanasema kwamba wow, ndangukunda.
nagugunda sana. Huyu anasema kwamba masomo mema Latifa binti Nasib, masomo mema Latifa binti Nasib, some na mfaulu pia. Mkasome na mfaulu. Anasema kwamba Nila looks like you are twins. Anasema kwamba so beautiful. Anasema go go make mom proud. Anasema kwamba kamekaa kama kabounce haka mmekaona eh? Wanasema kwamba Juma daughters. Wanasema kwamba cute baby. Wanasema so cute. Wanasema kwamba Tiffah Dangote love them. Wanasema kwamba sijapenda, kwa nini hamjabeba fagio na kidumu cha maji? Nasema sijapenda Tiffah. Wanasema kwamba you are growing so fast. Wanasema kwamba wow, Tiffah kamekuwa kanazidi kuwa kazuri. Alafu jamani, Diamond jiandae kufuga umbwa wa kisasa. Wanasema kwamba Nila ni mbona unakuwa faster au unakula mbolea? Wanasema kwamba the big plate girl. Wanasema kwamba you are promoting Kenya, Kanye West. Sema mtoto wa darasa la kwanza ana followers milioni 1 kweli? Anasema kwamba my children. Anasema kwamba nawapendaje nyie watoto? Nawapenda hadi sio vizuri, nawapenda hadi sio poa. Okay, wanasema kwamba Nila ni jamani muhensha sana, kanazidi kuwa kazuri kuliko hata ndugu zake wale wengine. Nila anazidi kuwa handsome boy kuliko hata wale wengine na anazidi kuwa mrefu kuliko hata dada yake. Wanasema kwamba du, aka kijana katakuja kuwa ka HB ni hatari. Rich kids. Wanasema kwamba rich kids of Pretoria baba. Wanasema kwamba si baba and really mama looking so adorable. Mashallah, rich kids of Pretoria. Wanasema kwamba four slide ya baba ni hatari jamani, umeiona? Wanasema handsome ni than T, umekuwa mrefu kuliko T jamani. My handsome squish. Wanasema kwamba why can't you tag her? Wanasema kwamba handsome Nillan, mashallah, our handsome boy. Wanamuita handsome, sio handsome. Okay, wanasema kwamba simba kama simba, damu zako ndo hizi sasa, ukuje uzione. Simba kama simba, hizi ndo damu zako sasa, njoo uzione. Huyo anasema kwamba papa so handsome, umekuwa kazuri sana Nillan jamani. Unasema hivi sio vile viatu vya Diamond kasema akaletewa na bebi wake au akamaanisha bebi gani? Unasema kwamba Tiffah is taller a bag. Unasema kwamba our babes are not so baby. Not so babes anymore. Okay, so kwamba wanakuwa sana hawa watoto wako vizuri. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui na maoni gani? Wewe comment kwa section, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kujihakikisha unapata video zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye itatokea alama ya kengele, iguse pia mara moja ile unakuwa ume turn on notification. Kwa hiyo unapokuwa tunaposti unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Jack Bless.